Mada ya leo ni tukhitalifiane lakini tusitengane. Ukiangalia utadhani kama inaamrisha, yani kama inawataka mtoke huko, mkifika huko nje mkhitalifiane, lakini mkishakhtalifiana hakikisheni hamtengani. Lakini lengo si kuamrishwa kwamba muende mkakhtalifiane alafu msitengane. Lengo si hilo. Lengo ni kwamba namna tulivyo, ujio wa sheria yetu ambayo masdari yake ni Qur'ani na Sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallama, lazima tutakhitalifiana. Tukikhtalifiana sasa, kule kukhtalifiana kwetu kusisababishe tukatengana. Ndio lengo la mada. Sio kwa maana yake mkakhitalifiane, yani hata kama hamkhtalifiane ukatafute jambo la kutofautiana mawazo na mwenzako, la. Maana yake ni kwamba lazima tutakhitalifiana. Kukhtalifiana ni kitu kipo. Tukishakhtalifiana sasa, basi tuhakikishe kwamba hatutengani. Ieleweke pia kwamba kuna kukhtalifiana kwa maana ya kugombana, kuna kukhtalifiana pia kwa maana ya kupingana na mwenzako, kuna kukhtalifiana kwa maana ya kutofautiana uelewa. Yeye kaelewa hivi kutokana na aya hii au hadithi hii, na we umeelewa vile kutokana na aya ile au hadithi ile. Sasa katika hii maana ya tatu kwamba huyu kwa aya hii kaelewa hivi, huyu naye kwa aya hii kaelewa vile, ambapo ni tofauti na alivyoelewa huyu. Huku ndio kukhtalifiana tunakokuzungumzia. Kwa hadithi hii huyu kaelewa hivi, kwa hadithi hii mwenzie kaelewa vingine isiokuwa hivi. Na kila mmoja kama utamsikiliza utahisi ana hoja ya msingi kwenye uelewa ule. Sasa basi hawa wawili hawa wakishakhtalifiana katika sura ya uelewa kwamba huyu kaelewa vile na yule kaelewa vile, waendelee kuishi kwa sababu wote wanafanana kwenye msingi wa dini, wanafanana. Kukhtalifiana kwao au kutofautiana kwao katika uelewa kusiwafanye ikawa ndio sababu ya wao kutengana na kugombana na kutokuwa ni kitu kimoja, mpaka yule adui akija akitaka kumpiga huyu anaungana na huyu, akitaka kumpiga huyu anaungana na yule. Itakuwa hatujaishi vile ambavyo sharia inataka tuishi au Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anataka tuwe hivyo. Ndugu zangu, alama ya kwamba kukhtalifiana kwenyewe si kugombana. Sisi Waislamu dini yetu imekuja katika mazingira ya kutakiwa tuwe na umoja, na kila jambo linalovunja umoja wetu hilo linazuiwa katika dini. Hata Mungu alipotuamrisha wa'tasimu bihablillah, yani kuweni pamoja katika dini ya Mungu, wala tafarraqu, wala msitengane, msifarikiane, msigombane. Sasa wanasema siku zote al-amru bishai'i nahyun bidhiddi, kuamrisha kitu ndio unakataza kinyume chake. So kiambiwa wa'tasimu bihablillah, shikamaneni katika dini ya Mungu, tayari ndio ushakatazwa kwamba msifarikiane. Au mkiambiwa msifarikiane ndio mshaamrishwa shikamaneni. Kwa nini yaje yote mawili? Ni kutokana na ahamia ya ule umoja. Kwa hiyo wanaotafsiri kwamba kukhitalifiana kwa kifikra ni kama vile kugombana, hawajatafsiri sawasawa, kwa sababu ikiwa kukhtalifiana kwa uelewa ndiyo kugombana, itakuwa maimamu wamekuja kuwagombanisha watu, kitu ambacho sio sahihi. Ni kukhtalifiana kwa maana ya huyu kaelewa hivi na huyu kaelewa vile, na kila mmoja ana masdari. Sasa ukiangalia tu mfumo wa dini kwamba umoja Ni amri kwetu na hatuna khiari sisi kuwa na umoja, hatuna khiari. Na inawezekana tukawa na umoja hata kama tumekhtalifiana katika uelewa. Hapa tulipo hapa, ukituchunguza utagundua wazi kwamba yule ni mtu wa madhehebu fulani, yule wa madhehebu fulani, yule wa madhehebu fulani, lakini halikutuzuia hilo kuwa ni pamoja, halikutuzuia kuwa ni Waislamu sote, halikutuzuia kwamba yatakiwa tunusuriane pale penye matatizo. Kwa bado itabakia lazima jamii ifundishwe na ielekezwe nini maana ya kukhtalifiana, mpaka hata wataalamu wetu wakasema kwa mujibu wa maelekezo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba ikhtilafu ni rehma, ikhtilafu ni rehma. Sasa ikhtilafu ikiwa na maana ya kugombana haiwezi kuwa rehma. Ikhtilafu maana yake ni kwamba huyu katika aya hii akipata tafsiri hii na huyu naye katika aya hii akapata tafsiri hii, hii ni rehma, kwa sababu si ajabu muono wa huyu ukawa ni mzito zaidi kiutekelezaji, muono wa huyu ukawa ni mwepesi kiutekelezaji. Kwa hiyo ni rehma inamfanya huyu apate wepesi wa utekelezaji. Ndio maana ikhtilafu umma, kukhtalifiana kwa umma wangu ni rehma. Ni rehma kwa maana ya kwamba inakuwa ni wepesi kwenye utekelezaji wa sheria, sio kukhtalifiana kwa maana ya kugombana. Hapana. Umoja sisi katika dini yetu ni jambo la wajibu, wala sio jambo la khiari. Hata ukiangalia mfumo wa dini yenyewe umejengwa katika mazingira ya umoja umoja sana. Angalia swala. Swala kwa mujibu wa maelekezo ya vitabu, swala ya mtu peke yake na swala ya jamaa haina tofauti katika nguzo. Ikiwa kuna sunna fulani kwa swala ya mtu peke yake, ni sunna pia akiswali jamaa. Sasa angalia nini hikma ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kutuambia salatul jamaa tafdhulu salat al-fard bi 27 daraja, kwamba sala ya jamaa itaizidi swala ya mtu anayeswali peke yake kwa daraja 27. Nini mantiki ya hii ya jamaa kuwa ni kubwa sana, ina malipo mengi sana kuliko ile swala ya aliyokuwa peke yake, wakati uswaliji ni ule ule, hauzidi chochote? Ni kuonekana kwamba kumbe ile jamaa ile kuna malipo ya ziada kutokana na yanayopatikana kwenye jamaa. Kwanza ukiswali jamaa utakuwa unaunga umoja na wenzio. Ni rahisi katika ile swala ya jamaa, kama kuna mmoja hakuja siku ile tukajua pengine anaumwa, pengine kasafiri. Ni rahisi katika swala ile ya jamaa ukapunguza kiburi, maana kuna watu wana viburi kwenye maofisi yao. Ukitaka umpate unatawasal kwa jaha za watu watatu au watano. Unatawasal kwa jaha ya askari huyu akupe karama zake, kwa jaha ya huyu, kwa jaha ya huyu, kwa jaha ya huyu, ndio umpate mfalme huyo. Lakini kwenye swala ya jamaa huyo anayefunga milango nane unamkanyaga kwa vidole sasa mpaka anakuambia basi sogeza vidole mbele. Kuna darasa kubwa kule kushusha kile kiburi cha mwanadamu. Kuna ile sura ya kukaa pamoja, kuna sura ya kujuana, kuna sura ya kusaidiana. Kwa sababu ukiswali na mwenzio jamaa ni rahisi kumjua mambo yake sio mazuri. Unajua, la tas'al almar'a an khalaiqihi fi wajhihi shahidun anil khabar. Kule kuangalia usoni kwa mtu unajua sio kweli kwamba mtu unayeswali naye jamaa ambaye katikati ya swala kila alivyojizuia anateuka, si sawa na huyo ambaye ndamiayo alafu useme kwamba watu wawili wako sawa sawa, si sawa. Swala ya jamaa angalia. Kumbe huu Uislamu umejengwa sana katika sura ya umoja. Je, kukhitalifiana ikiwa ni maana ya kugombana, sio tafsiri sahihi hata kidogo. Bado ukiacha swala ya jamaa, angalia mfano wa zaka. Wajua zaka lengo lake pia ni kuunda umoja, kwa sababu zaka ni kuhusisha mali yako na wengine nao wafaidike na hiyo mali, ili wawe na chembe chembe za kuihurumia ile mali. Yaani duka lako wewe mwenyewe peke yako, kwa miradi yako, pengine umerithi au umelitafuta mwenyewe, kila kitu ni la kwako.
Sasa unapochukua zaka ukampa huyu mwaka huu, unapochukua zaka ukampa yule mwaka ule, unapochukua zaka ukampa yule kule mwaka mwingine, tayari watu watatu hawa, na bahati nzuri familia zao zikajua kwamba mtaji alioupata baba kapewa na fulani zaka, tayari watu watatu hawa ushawahusisha kwenye hii mali, na wenyewe wanahusika nayo kwa njia japo chembe ya hii mali. Kwa siku akisikia duka lako limeungua, utaambulia walau dua kwa watu hawa. Kumbe ile zaka nayo imekuja kuja kujenga mazingira ya umoja. Hata hiyo hasinu amwalakum bizaka, zijengeni ngome mali zenu kwa zaka. Ile ngome ina tafsiri nyingi, mbali ya kudra ya Mwenyezi Mungu Subhana kwamba atailinda ile mali, iko pia kuijengea ngome kwa maana ya kwamba hawa uliowapa zaka watakuwa ni askari wako bila kuwaajiri kazi ya ulinzi, watakuwa na uchungu na ile mali. Angalia Uislamu ulivyojenga katika mazingira ya umoja umoja majambo yake. Ukigusa hapo, angalia saumu. Saumu pia ni umoja, kwa sababu tunaposhirikiana sote kwenye njaa ni rahisi tukajuana madhara ya njaa. Kama hatushirikiani kwenye njaa ni vigumu kujua madhara ya njaa. Hata baadhi ya watu mwezi wa Ramadhani ule utoaji sana wa sadaka hausababishwi na uchamungu, unasababishwa na kuhisi maumivu makali, kwamba kumbe huyu anaumia hivi, kumbe na haya kama unaumia ndio anampa. Sasa kama ingelikuwa hajaonja ile njaa, asingelipata ile sura ya kujenga japo chembe ya huruma ndogo, ambayo katika mwezi wa kawaida yeye kashiba, achokoa chokoa meno, lakini mfanyakazi akamwambia sijala, wewe hujala, wewe kiasi hujala, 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 hujala huyu no, kwa sababu yeye kashiba. Lakini kule kuwa na njaa katika wakati mmoja, ikawa tuna njaa sote, tukashirikiana kwenye kuwa na njaa sote, tayari hili limefanya kati ya huyu na huyu wahurumiane na wapendane na wasaidiane. Ramadhani ikiisha, hao hamna tena. Kwa tayari tunaona kwamba ala, kumbe Uislamu umejengwa katika sura ya kuwa pamoja pamoja. Hii yote najenga sura ile ya kwamba maoni ya kwamba bana, wako baadhi anasema hakuna madhehebu bana, sababu kusema kuna madhehebu, yeye Imam Shafi watu madhehebu yao ya Kishafi, yeye mwenyewe alikuwa na madhehebu gani? Hamna madhehebu. Lakini anayesema hivyo ukimuuliza, ushapata ukaa darasani kusoma? Maana kila jambo nataka kusoma hivyo. Hakuna madhehebu. Yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na madhehebu gani? Kwa lazima kwanza ifahamike wazi kwamba lazima kila baadhi ya masala lazima anahitaji elimu, mtu awe na ujuzi juu ya hilo. Sasa tushauangalia umoja katika zaka, umoja katika swala, angalia umoja katika haji. Haji akienda katika ibada ya hija, uvaaji wake unalazimisha tajiri, mtu wa kati na maskini kuvaa pamoja. Wakishavaa wanakuwa ni kitu kimoja. Na wakati wa kuzunguka Kaaba ambao ndio tawafu, bado sharia au utaratibu haukuwekwa kwamba mstari huu watazunguka wenye hela, viongozi, huu maskini. Hapana, wote watazunguka pamoja, wote. Na hata wale watawala utawajua kwamba hawa ni watawala kwa sababu kazungukwa na watu wenye nguvu. Kwa hiyo wakati wa kuzunguka ukitaka kumsogelea unakuwa humgusi. Tofauti yake iko hapo tu, lakini si kwamba kuna tofauti kwamba huyu wa renki fulani awe hapa, wa daraja fulani awe hapa. La, wote ni kitu kimoja. Wakitoka hapo wafanye sa'i pamoja bila kumjua tajiri nani, maskini nani, kiongozi nani. Wakitoka hapo waondoke mjini kwenye mahoteli na majumba ya maana, waende wakae kwenye mahema, madhalili, wanyonge, waliovaa nguo za kufanana, wakiwa kitu kimoja. Ingawa kwa sasa kwa kuendelea, si tuendelee kuendelea kwa dunia au kwa sababu wanyonge hawapati sauti, lakini lau wanyonge wanapata sauti, usingekuwa na yale mahema ambayo ukifika Watanzania hema lao ili hapa, Wakenya ili hapa, wa Uganda ili hapa, ile haina mantiki.
Kwa sababu lengo la pale ilikuwa ni mchanganyikano ili wawe kitu kimoja. Ingawa nao ukiangalia kwa umati ule, ukitaka wachanganyane unaweza ukawasaka mwaka mzima huwapati walikopotelea. Unaona? Lakini je, lilipata kufikiriwa sura ya kwamba hawa wawe pamoja ili Mtanzania na Mchina, Mchina na Msuudi, Msuudi na Marekani, ili wawe kitu kimoja, wasahau tofauti zao, wasahau utajiri wao na uongozi wao katika nchi zao. Uislamu ukajengwa kuwa ni dini ya umoja. Angalia, mtu akioa anaambiwa afanye walima, ni sunna kubwa kufanya walima. Anayefaidika na mke ni mume, anayefaidika na mume ni mke. Walima wa nini? Kuja kuwa pamoja na wenzio. Kapata mtoto, bado mtoto ni wake yeye, neema ni kwake, ambapo atengeneza akika, waite ndugu zako waje kula nyama, tena pika kwa kitu kitamu, ushirikiane na wenzio mle kwa pamoja. Uislamu ndivyo ulivyojengwa hivyo. Kwa mazingira hayo, haiwezekani ikawa tafsiri ya kukhtalifiana ikawa maana yake ni kugombana. Lazima iwe tafsiri ya kukhtalifiana maana yake ni kutofautiana uelewa katika aya fulani au hadithi fulani, mpaka ikazaa huyu anaona itekelezwe hivi, huyu anaona itekelezwe hivi. Hiyo ndio tafsiri halisi ya kukhtalifiana, ambayo hiyo huwezi kuigomba, huwezi kuikataa katika dini. Ndugu zangu, kwa sura nyingine wajaona kukhitalifiana kwa sura niliyoieleza hakuepukiki. Kukhtalifiana kwa sura niliyoieleza hakuepukiki. Ndio maana ikawa sio tusikhtalifianeni, la, tuendelee kukhtalifiana, lakini tusitengane tu, kwa sababu hatuwezi kuepuka kule kukhtalifiana kwenyewe, hatuwezi kuepuka. Tena hata wale waliokataa kukhtalifiana wao wenyewe walishakhtalifiana kwanza, ndio kawaida. Yaani kwa mfano mtu leo akitokea akisema hakuna madhehebu bwana, haya madhehebu yamekuja kuwagawa Waislamu, anayesema hivyo aghlabu anaweza kuwa kasoma, lakini upande mwingine hata kile anachosema hajakielewa kisheria, anasema nini? Madhehebu hayakuja kuwagawa Waislamu, na ndio maana hata wale wenyewe wenye madhehebu yao hakuna historia ya kugombana wao kwa wao. Sio kugombana kwa maana ya kwamba hawakukutana. Hata huyu anayekuja baadaye haji kumgomba au kumtukana yule wa zamani, badali yake anasema tu mimi hapa nimeelewa hivi. Tena anaheshimu mpaka yale maamuzi ya mwenzie, na ndio maana leo sisi tunaheshimu maamuzi ya wenzetu. Kwani watu wakiwa Saudia, yule imamu anayesalisha pale wale ni watu wa Kihambali, lakini watu wa madhehebu nyingine wote wanaheshimu kwamba huyo Imamu Ahmad bin Hanbali huyo kwenye hivyo alivyoona ni sahihi, ingawa imamu wangu mie ninayemfuata kaona muono mwingine. Ndiyo maana nahisi kuswali nyuma yake na kuiona sala yangu ni sahihi. Nje hapo usingeswali. Unaswali kwa sababu ni kweli kuna kukhtalifiana kati ya imamu wako na huyo imamu anayesalisha hapo, lakini bado unaheshimu kwamba tofauti ya we kutofata hivyo alivyoona huyo haijengi kwamba eti alivyoona huyo ndio ni batil. La, haiko hivyo. Kwa kukhtalifiana ni kitu ambacho hakiepukiki. Kwa maana hiyo nilosema, lakini sio kukhtalifiana kwa maana ya kugombana. Kukhtalifiana kwa maana ya kugombana hiyo inaepukika. Sasa leo angalia, Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, sallu kama raaitumuni usalli. Ndivyo alivyowaambia masahaba, swalini nyie kama mlivyoniona mie na swali. Sasa usingoje kuambiwa tawadheni kama mnavyoona mimi natawadha, ogeni kama mlivyoona naoga. Hapana, wewe utaunganisha kila kitu. Swallu kama raaitumuni usalli, swalini kama ambavyo nyie mmeniona mimi nasali. Hiyo peke yake ndio itakaozaa madhehebu hiyo, kwa sababu sisi tunayekuona wewe Mtume tutakuona katika sura tukiwa watu tofauti. Yaani sahaba alivyomuona Mtume anaposwali leo, lazima na sahaba mwingine akija akimuona Mtume anaposwali Lazima na sahaba mwingine akija akimuona Mtume anaposwali, lazima hawa watatu wataswali kwa wanavyoona ndivyo walivyomuona. Kwa hiyo mawazo ya watu watatu hawa lazima ndio watakaowakilisha kwa hawa wa nyuma kwamba hivi ndivyo walivyoswali. Sasa wakati wakiwasilisha haya mawazo ni mawazo sahihi, kwa sababu kila mmoja akaona. Kwa hiyo huwezi kuepuka hiyo hata kidogo, huwezi. Na wala mtu leo asijidanganye, nasema kichwa kipana, asijidanganye kwamba mtu atakuwa hana madhehebu, atakuwa anajifanya hana madhehebu. Hiyo inawezekana. Leo kujifanya madhehebu huna, tutakuambia kwani wewe sheria umeipata wapi? Ami sheria mmesoma vitabu, tuende nyumbani kwako tukaone hicho kitabu chako ambacho hakina madhehebu tukakione. Ukikifungua utaambua huyu hii fiqh ya Kishafi. Yaani yeye alichofanya kakusanya fiqh ya Imam Shafi, fiqh ya Imam Ahmad, fiqh ya Imam nani, alafu baada ya kuzisoma anaswali kuwafuata wale, halafu yeye asema hana madhehebu. Ala, ili uwe huna madhehebu lazima uwe wewe mwenyewe una uwezo wa kustambit sharia ndani ya msahafu. Na si rahisi, sikudanganye mtu. Ule msahafu ukipewa msahafu huu hapa, alafu hadithi za mtume zote hizi hapa, chumba kizima vitabu, tengeneza sheria, utawadhe vipi, uoge vipi, uswali vipi, swala ya batilikaje, saumu vipi, ndoa vipi, inavunjikaje, kwa talaka gani, kwa vipi. Huwezi hata kidogo. Kwa hiyo kukhtalifiana, nirudie, ili hata mtu baadaye akija akiniuliza, ulize huku akijua, tutafaidika. Kukhtalifiana kwa maana ya kutofautiana fikra, kwa maana ya kutofautiana uelewa katika aya fulani au hadithi fulani, ni kitu kisichoepukika, lazima kiwepo. Je, baada ya kukhtalifiana huko sasa, wewe aya hii umemfuata yule ambaye kaelewa vile, yule aya ile kamfuata yule ambaye kaelewa vile. Je, nini kifuatie? Ndio tusiamkiane, tuswali pamoja, tusiozeshane? Hapana, tuendelee kubakia kitu kimoja, ingawa wewe unaona hivi na mimi naona vile. Ndio kinachotakiwa. Sasa ngoja niwape mfano kidogo ili tuangalie wamewezaje hawa kukhitalifiana na wako sahihi. Mfano mdogo tu, sababu na muda mrefu kidogo wa maswali. Mwenyezi Mungu anamwagiza Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba watakuja kukuuliza hawa masahaba juu ya habari ya hedhi. Wayasalunaka anil mahidh, wayasalunaka anil mahidh, na watakuja kukuuliza wewe juu ya habari ya hedhi, ada zile za kike. Kwanza maana kutofautiana kumekuja pia katika upeo wa kuielewa lugha, na lugha sio hii kusema, hapana. Lugha kwa maana ya zile grama ya lugha, yani ile misingi ya lugha. Watakuja kukuuliza juu ya hedhi. Tusiingie kwamba je, mahidhi ni wakati wa hedhi, mahidhi ni mwanamke mwenye hedhi, mahidhi ni damu yenyewe. Tusiingie huko ili tusitoke vizuri, tupate mfano hai mmoja tu wa kushika. Watakuja kukuuliza juu ya masala ya mwanamke mwenye hedhi. Qul, waambie, huwa hiyo hedhi adha, ni uchafu. Fa'tazilu nisaa fil mahidh, fa'tazilu nisaa fil mahidh. Tafsiri fupi, watengeni wanawake katika wakati wa hedhi. Amri ya Mungu ni mwanamume kutakiwa amtenge mwanamke katika kipindi cha wakati wa hedhi. Sasa ukitaka ujue uelewa wa wanadamu ni tofauti, na uelewa lazima uheshimiwe. Nini tafsiri ya kuwatenga? Watengeni wanawake, anisa, wanawake. Je, ni kumtenga kwa maana ya huyu kitanda chake, huyu kitanda chake? Ni kumtenga huyu chumba chake, huyu chumba chake? Ni kumtenga huyu nyumba yake, huyu nyumba yake? Ni kutengana ubavu, huyu huku, huyu huku? Ni kutengana kwa aina gani? Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama alikuja kuulizwa na mtu mmoja, sahaba vile vile, na kugawa madhehebu sasa.
Ni yapi yanayokuwa halali kwa mtu kwa mke wake anapokuwa na hedhi? Mtume alimwambia yule sahaba, isna kulla shay'in illa nikah, fanya kila kitu isipokuwa usikutane naye kimwili, hicho tu ndio usifanye. Fanya kila kitu isipokuwa kukutana naye kimwili ndio usifanye. Kwa hiyo basi itakuwa hii hadithi hii inaitafsiri ile aya fa'tazilu nisaa fil mahid,